Niko hapa kuyazungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na niko na mzee wa mapasi milioni, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Tunazungumza naye mambo mbalimbali ya kimichezo hii leo kupitia M15 TV. Yapi ambayo huyafahamu ambayo mzee wa mapasi milioni anayafahamu, utayapata hapa hapa kuyasikia kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kama kawaida niko na Jonas Jones JR ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri kabisa, lakini nikukumbushe tu kupita kwenye YouTube channel yetu kule kwenye YouTube uweze kujipatia mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo tunakuletea kila wakati. Karibu tumsikie mzee wa mapasi milioni ana nini cha kutueleza leo kuhusiana na chama lake la Simba Sport Club. Pasi kwema?
E bana, fresh fire moto, mambo dukide, mambo mukide, mambo danga share leo tuko wote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa na afya tele, afya njema kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station, niko fire, niko moto. Slogan yetu mafuta kidogo, safari ndefu. Kwa kweli niko fire, niko moto kweli kweli ndugu zangu.
Mambo yanakwenda vizuri lakini
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, unajua bwana Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo anajua kesho yetu. Na namshukuru sana Mungu wangu, niko fire, niko moto kweli kweli dadangu. Na Jumapili hii kama Mungu atakuwa ametujalia ya ile heri na ya kufika ya baraka kufika, nitakuwa tayari miaka 12 na miezi 3 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu, niko fire, niko moto kweli kweli, niko moto kweli kweli, namshukuru sana Mungu.
basi jambo jema. Mzee Mapasi Milioni, mimi nataka tuzungumze kwa sababu leo ndio mwisho wa usajili, dirisha la usajili linakwenda kufungwa hii leo. Wanasema kama umeweka vitu ambavyo havieleweki ndio tutajua msimu ukianza. Tuzungumzie kwenye chama lako la Simba Sport Club, mmeshafanya usajili na leo dirisha la usajili linaenda kufungwa. Umeona mambo yako tayari, mko tayari kwa kikosi ambacho kimesajiliwa, mko tayari kwa ajili ya kuanza ligi vizuri kabisa?
Ndo maana yake. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, tajiri kijana, ameamua kutuheshimisha wana Simba mpaka tunatamba na tunazidi kuongea kwamba ubaya ubwela, yani kila mwana Simba anakuwa anajiamini kupita maelezo, na tumepanda tunachokijua tutachokivuna katika miaka yote. Mwaka huu hatujazugazuga kivile. Mwaka huu tuko serious kweli, tumepanda tunachokijua ubwela.
Bila kufanya ubaya.
Na kwa kweli namshukuru sana Mungu, naona kabisa kikosi kabisa, kila mtu anataka akimbie tu muda wote. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hamna tatizo hapo kwenye usajili.
Usajili uko clear, mengine ni mipango ya Mungu, lakini wachezaji wote tulikowatoa uwezo wanao na nia wanayo ya kupambania timu. Na sasa hivi unajua Tanzania yetu imebadilika, spidi yetu wa Tanzania wote ya SGR chini ya mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu. Kila Mtanzania sasa hivi SGR.
Kwa nini unasema hivyo?
Kila mtu kachangamka. Watanzania wote tumechangamka, wote wote wote, na hii imechagiza na mama yetu jinsi alivyotuandaa Watanzania. Yuko vizuri mama yetu, basi kila mtu kachangamka kupita maelezo. Kwa hiyo Watanzania wote slogan yetu sasa hivi ya SGR, tuko fire, tuko moto. Kwa hiyo hata sisi wana Simba ndio hivyo tena, tumeongezea sisi baada ya SGR tukawekea na ubaya ubwela.
Sawa, lipi ambalo unaweza ukalizungumza Pasi Milioni kuelekea kwenye msimu mpya wa Simba Sport Club? Kama mnavyosema ubaya ubwela, mmekitazama kikosi chenu vizuri, mmeona usajili ambao umefanywa na mwekezaji wenu Mohamed Dewji. Unatamani nini sasa kwenye ligi baada ya kuona kila kitu kiko sawa na mpaka sasa hivi unasema dirisha liende likafungwa tu, sisi tuko vizuri, tunaenda kufanya vizuri?
Au umoja wetu, umoja wanachama na wapenzi wa Simba Sports wote tuwe kitu kimoja, na dua na sala na imani tutafanikiwa pasi na shaka. Mwekezaji wetu na viongozi wetu tayari washaandaa timu, sisi wengine ni umoja tu ndio unatakiwa. Na kingine, na waamuzi wetu naye kidogo wachezeshe fair, waache ile kuingia pale kwa mambo ya makosa ya kibinadamu tena yakawepo.
Hatakiwi.
Timu tunayo pamoja kwamba waamuzi nao ni binadamu, hata tunaona Europe vile vile wanafanya makosa hapa, kama wameletewa VAR na VAR yenyewe naye vile vile naye nakosea, lakini sisi tunachoomba kwa heshima nchi yetu na mpira wetu jinsi ulivyokuwa, kwa kupitia TFF Wallace Karia na wenzake wote kina Kidau wameutengeneza mpira, bodi ya ligi kina Mas Kasongo wameutengeneza mpira kwa kweli. Mpira sasa hivi wa Tanzania umekuwa umeheshimika na waliochagiza sana sana nao Azam, mpira umekuja kuonekana Afrika nzima na duniani kwa ujumla kwa ajili ya Azam, jinsi wanavyorusha matangazo ya mechi hizi, watu wengi sana wanaona. Kwa hiyo mpira wetu tayari umekuwa na heshima sasa hivi, kila mchezaji anataka aje achezee ligi yetu hapa Tanzania. Kwa hiyo nachoomba tu sisi wengine ni dua dua, tuna sala. Kwa mfano kama timu zote zimejipanga kisasa, hata ukiangalia watani Na wao wenyewe kwa jinsi walivyoandaa timu yao wameandaa vizuri, wakina Aliwatani Hamza Mnyika mtani unaye wameandaa timu yao vizuri, lakini sisi ni wazuri kuliko wao. Wao wameandaa timu yao, lakini sisi tumewazidi, na sisi tumezidi na ubaya ubwela na spidi yetu ya SGR, kwa hiyo tumewazidi mara tatu yake. Kwa hiyo nachoambia sisi wengine hapa ni dua, tuna sala, na ligi itakuwa tafu, itakuwa ngumu. Naona kabisa mechi ya kawaida mtu kupiga goli 10 15 itakuwa vitu vya kawaida.
Sawa. Nani nyota ambaye ni hatari sana kwa Simba ambaye amesajiliwa msimu huu, una appreciate usajili wake?
Pamoja kwamba mimi niko kama Tomaso, naona timu yote imesajiliwa katika kila nafasi, imesajiliwa katika watu wawili watatu wa kusaidiana. Kwa hiyo timu nzima mimi naona tayari itakuwa na combination ile ya kutegemeana wao kwa wao, na nimeangalia karibu timu nzima hakuna wafanya kazi hewa. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anafanya kazi yake ile kisasa. Yani timu tuliokuwa nayo sasa hivi watu wameshawishika kweli kweli, yani wameshawishika hata watu wa Arusha wale kina kaka yetu Saleh Majapa mnyama kweli kweli, shabiki wa mnyama kweli kweli, na nasikia ametoka Germany yupo hapa Tanzania Saleh Majapa. Licha hivyo hata kuna mwanzo wa ligi wapo jamaa moja naye ametoka Germany, rafiki yangu kipenzi Kennedy Baba Paroko naye yupo hapa kwa ajili ya kutoka mwanzo wa ligi waone timu yetu inakwenda wapi na inafanya vipi. Yani hii mechi ya kwanza ambayo tutaicheza kwenye uwanja wetu pale ambao tumeuomba wa KMC pale nani Mwenge, watu wengi wamekuja na tayari uwezo kamili tayari wako mjini. Juma Katenga wa Dodoma, Johnson Mbonea wapo tayari mjini kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Mikoani huku ndo wengi wapo. Yani ninachokuambia tu wana Simba hasa tuko hapa Dar es Salaam, tusipokuwa makini tunaweza kukuta hiyo mechi tukaangalia kwenye runinga. Vinginevyo wa mikoani wenzetu watawe kuingia uwanjani kuliko sisi, maana wamezamiria kweli kweli mechi, wametamani mno na wameitaka kweli kweli.
Sawa, tunaambiwa kabla dirisha haijafungwa bwana la usajili, mnataka kushusha chuma kingine.
Ndio maana yake tumeamua kuleta watu wanaofanya kazi. Sasa hivi tumeamua kuleta watu wanaofanya kazi. Mimi mtu akifanya kazi mimi nakuwa nampenda sana. Ufanye kazi watu lazima watakupenda. Yule Eteba naona anakuja Eteba forward huyu hatari ndani ya 18 hata kifumba macho namna yake piga hiyo tayari. Utasikia bachie patalokota penyewe kunyavu, ndo kazi yetu hiyo hapo. Kwa hiyo sina wasiwasi. Che Malone Fondoh amepata Mkameruni mwenzake, na hii imechagiza na taarifa nazo. Hii imechagiza kwa Eto'o, kwa mapenzi ya timu yetu ya Simba Sports. Eto'o
Tone yeye kumbe amemwambia kijana nenda pale Msimbazi.
anaipenda sana Simba Sports. Hata ujio wake kipindi kile alivyokuja hapa uliona kabisa alikuwa karibu na viongozi wetu wa Simba Sports, na hata ukiangalia hapa yeye ndo aliotuletea Chefon Malone, sio yake kipenzi na waziri ofisi ya waziri mkuu ajira utumishi na walemavu Ridhiwani Kikwete, anampenda sana Chefon Malone, na mwenyewe si mfanyakazi, hata mama tena kampa kaelezea kwamba mtiifu na mtenda kazi katika hali ya ubora. Kwa hiyo Mheshimiwa Ridhiwani pacha yake Chefon Malone ndio huyo ambaye Samuel Eto'o ndo aliyempoint. Kwa hiyo naona kabisa sasa Eteba naye amekuja kwa pale tuko na Wakameruni wawili. Na sasa hivi Simba Sports pale lugha zinazoongeleka sasa hivi naona lugha asilia pale yetu Kiswahili kizalamu zalamu hichi cha ubaya ubwela, afu Kifaransa ndio siseme Wafaransa ndio sisi hapa wazee wa ubaya ubwela kina Mediali na wengine wengine wote hawa wakina Shomari Kapombe, Baba Esther, kina Shabalala, hawa ndo wenye slogan yao ubaya ubwela, kina Mzamiru Yassin hao wakina Kagoma hao ndo ubaya ubwela.
Salamu akina nani hapa?
Sasa wengine hapo kina Cote d'Ivoire ndo hao wanaongea, ujue Cote d'Ivoire, Ivory Coast kina Fred wale Cote d'Ivoire, kuna huo nani wote Cote d'Ivoire, kuna Nigeria, kuna ukija ukiangalia hata huyu center wetu Chefon Malone pamoja na mwenzake Ateba ambaye anaingia leo usiku kwa taarifa nilizokuwa nazo, hao wote wanaongea Kifrench. Bonjour bonjour, comment ça va, ça va bien, bien kere beje beje.
Kumbe kipo.
Anajifundisha fundisha mdogo mdogo.
Unajifunza kwa nani?
Anaye mdogo wangu, mdogo naye mdogo wangu anafundisha pale Kinondoni, kama unapajua Kinondoni. Kinondoni pale wanaita si kwa Manyanya su studio. Dogo wangu baba moja mama moja yuko kwa lasi pale anafundisha Kiingereza vizuri, Kifaransa, Kijerumani, Kispeni mpaka Kirusi, mpaka Kiisraeli. Hatari huyo mdogo wangu. Mama Kiarabu ndo
Anajifunza wapi?
mtoto wa mjini, mtoto wa mjini mjanja mjanja, alibahatika kukamata kamata madictionary haya. Mungu akampa kipaji, upo Galus ya mdosi mdogo wangu. Lakini tatizo naye utopolo. Ndio shida iko hapo tu ya.
Basi kulikuwa kuna haja na ulikuwa unaona ya Simba kuongeza striker mwingine ukiachana na Steven Mukwala.
Ndio maana ubaya ubwela, ukisikia ubaya ubwela unaleta tu watu. Yaani konkomanyani Jeradi. Unapotaka kumuonya utaki kumwangalia usoni. Kwa hiyo hii ubaya ubwela inakwenda konkomanyani Jeradi. Tumeamua kuleta watu. Target yetu Nimegundua yani siku timu ikijipindua goli 10, 15 mpaka 20, 22 vitu vya kawaida wana Simba tutoke pale yani na ndio kwa mara ya kwanza, amini usiamini, Simba ndio itakuwa timu pekee ya kufunga magoli mengi kuliko timu yote. Naona goli 200, 300, 400 vitakuwa vitu vya kawaida. Ndio maana yake kaka.
Goli 400.
Na hivi VAR ndio itakuwepo, naona mipenati ndio itakuwa kwenye mechi moja penati 6, maana yake huyu Joshua Mutale anakimbia kama SGR yenyewe. Ulipata bahati ya kukutana na ile SGR, mmetoka zenu Morogoro, mmesimama ile treni ya saa 1:30. Sasa kuna ile inayotoka ku Dar es Salaam saa 1, sasa nyewe mnatoka Morogoro msimame hapa katikati hapa. Ile sasa ndio ipite namna hii. Toba ilai. No, ndio kina Joshua Mutale. Yaani ndio kitu ambacho tunachokiona sasa hivi. Kwanza napongeza sana Azam kuplani na kufikiria kutaka kutuletea ile VAR, Video Assistant Referee, ni msaada tosha. Naona kabisa mechi ya kwanza, mechi zinavyokwenda, sisi ndio tutakuwa timu pekee kupata penalti nyingi kuliko timu yoyote. Na imani kabisa.
Nani sasa ampishe hapo, kwa sababu kuna Mukwala lakini pia kuna Fred Funga Funga kati ya hao wawili.
Hatari vitu vingine utakiwa hata kuumiza kichwa. Unaona kabisa Ayubu lazima kwa vile majeruhi yake yale yanakaa siku kadhaa, karibu miezi 6 au 5, kwa hiyo na tulimsajili kama mwaka, kwa hiyo inabidi yeye akatulie, akajipumzishe kidogo mwili, akipona basi tutaangalia baadaye. Lakini na uwezo ukawa na makipa kigeni wote wawili, kina madogo zetu kina Salim dawe zake wale naweza kidogo wakachoma choma maende pendezi.
Wanatosha.
Na ukiangalia timu ya taifa tunahitaji ende AFCON. Salim ndio pale tumeona amekuwa na mishuti ile ya maana kabisa kutoka kwa kina Chipolopolo wale wa Zambia. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye mwenye quality yale ya juu. Hata Beli naye ni kipa vile vile naye mzuri naye. Yaani ukiangalia timu yetu safari hii na kweli iko Nkomanyani Jeladi ubaya ubwela.
Bilioni 7, bilioni 7 inafanya kazi.
Ndio maana yake tena unajua tajiri tu pale kafanya kupunguza. Sababu ukitaja sasa ukitaja yote pale TRA naye sio watataka kodi yao.
Zaidi ya bilioni 7.
Kwa hiyo pale kama amenyuti kidogo kwa tulisomea China na Cuba.
Umeelewa?
Tumeelewa ile sio bilioni 7 pale, zaidi ya mabilioni kwa mabilioni. Sasa ukitaja ile yenyewe kamili kamili pale utashangaa tayari TRA kodi hawa hamwa.
Wewe basi
Mshamba elewi hiyo. Hatari. Hiyo hatari hiyo.
kwa usajili wa Simba wa msimu huu umepiga zaidi ya bilioni 7.
Ndio maana yake vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa. Wewe upige hesabu haraka haraka. Ukiangalia ule kipa papo kwa papo, hadi ndugu zake kaacha, hadi mabegi yake kaacha nyumbani. Kusikia Simba tu tunamhitaji.
Huyo Kamara huyo
Kama huyo hatari anadaka mpaka upepo. Huyo kipa hatari, ana balaa huyo. Yaani fikiria kusikia tu anatakiwa Simba, hata ndugu zake kule hajawaga.
kaondoka mara moja, anafika tu hivi mechi anacheza.
Kaondoka. Yeye kabeba mkoba tu, kabeba passport. Na unajua wachezaji kama wale watembei na taraka, wale wanatembea na mikoba yenyewe. Kurupuka chukua kikoba chake kile huyo. Na kama kufika, ukifika hapo kwa Mwalimu Nyerere Terminal 3 unakuta wana Simba wengi kuanzia uwanjani mpaka nje pale ya airport yenyewe wamempokea vizuri. Kufika moja kwa moja tajiri kakutana naye Mo, tajiri kijana mwenye lake hela Mo sasa hivi kumfukwa shati hatari. Hatuna enjoy.
Kila tu natoa tu hapa, haiko mbali.
Ndio maana yake hata wana Simba wenyewe tuna enjoy sasa hivi, hatuna pressure na yote.
Sasa leo naambiwa usajili wa msimu wa Simba ni wa gharama kubwa sawa, lakini ni kama mmekula hasara pia, kwa sababu tumeona migogoro haiishi, anatoka mchezaji huyu anaingia mchezaji huyu, anatoka Awesu sijui anaingia mara amekuja imetua tena kwa Ayubu Lakred, anatakiwa kupewa mkono wa kwaheri. Umeliona hilo pia kwa wewe upande wako kama shabiki?
Ukiwa na pesa ukiwa na pesa hakuna hasara. Ukiwa na pesa kazi yako unatoa fedha.
Kuangalia hasara.
Ukiwa na pesa hasara unaipata wapi? Yaani ni sawa sana kama mwenye duka. Zaka na sadaka vifilisi duka. Kwa hiyo ukiwa na zaka, ukitoa zaka, ukitoa sadaka huwezi kufilisi duka lako. Unatekeleza, unafanya yale mambo ambayo Mungu aliyoyahitaji. Kwa hiyo tajiri Mo anafilisika leo, subutu ile nyaka ikuta ule Mo hapa.
Ila hasara amekula.
Mo ana fedha chochote, yani Mo ana fedha, hela yake iko mfuko wa shati. Kama mwenyewe amelizika na viongozi wangu wamelizika na technical bench kwa kuongozwa na Fadlu, Guardiola mwembamba huyo kutoka South Africa, yoyote wanaimpoint lazima wanambeba tu. Sisi wengine kwa vile shughuli tu imeambatana na mvua, umri ndio hivyo, lakini vinginevyo ungesikia naye Mo bebe katunyanyue, mradi sisi tuna vipaji vile vile kucheza na mipira vile vile.
Amuone kama hii inawachafulia klabu yenu ya sifa yake.
Hapana, hapana, hiyo itachafua. Kwanza unajua vitu vingine ninachoambia tu wana Simba zangu wakae waelewe. Vitu vingine hata utakiwi kuumiza kichwa la vipi. Hivyo wachezaji ma professional wa kutoka nje ya Tanzania, kwa nini usajili wao uko clear? Hawa wa ndani kwa nini kuna kwa tantalila nyingi?
Na ni kwenu tu.
Ndio kae uelewe yani.
Kuna kitu
Sasa Si wenyewe tunajua kwa vile mshamba elewi ndio, lakini nachoambia wana Simba zangu, Simba tuna uwezo kusajili mchezaji wa aina yote na hakuna mchezaji wa aina yote atakuwa kwenye mgogoro wa Simba Sports Club. Tunajiamini, tunajiweza, tuko kamili gado. Kwa kupitia mwanasheria wetu tuna uwezo wa kusajili mchezaji wa aina yoyote, ili mradi tu afate taratibu zetu na sisi tufate taratibu zao. Mchezaji anataka kuja kwetu, sisi huwa tunamalizana naye kila kitu. Yaani tumchukue Kamara kwa zaidi ya madola kwa madola, tuje tupapalike na kwa mfano kama huyu kijana wetu hapa Wesu wa Tanzania shilling, ni vitu wapi na wapi? Sisi tunajua kabisa
Mbona sasa bado mambo mnahangaika tu mpaka leo hatujajua hatima yake.
haina kujua. Sisi tukikutaka tunakufatua juu kwa juu, hakuna yote wa kutuzuia, na target utaiona hiyo saa 6 ikishafika ndo utajua wakwetu watakuwa wakwetu, asiokuwa wakwetu watakuwa sio wakwetu.
Leo hiyo saa 6.
Ndio maana yake. Kwa sisi tunajiamini, hatuna wasiwasi na yote dadangu. Tuko vizuri kama unavyonikuta hapa, niko Mpira Pesa. Target kubwa sana wana Simba ni mshikamano na doa zetu. Kilichonileta Mpira Pesa nafikiri mwenyewe umeona ndugu yangu Shabani Mpira Pesa anauza jezi hapa. Mpira Pesa.
Naziona jezi za mnyama hapo.
Mpira Pesa wanauza jezi, kwa hiyo na mimi nimekuja kuwa support. Kuja kununua jezi kwao, kwa hiyo ndio nipo hapa Mpira Pesa. Unajua unapokuwa kwenye matawi, hii naye ni mojawapo wa fursa kwa timu yetu unavyofanya mambo makubwa kama hayo, na matawi mengine naye na washauri naye yafanye kama hapa Mpira Pesa jinsi wanavyofanya. Wawe na wao wanauza jezi. Kwa mfano hapa Mpira Pesa ni stand tu. Ukishuka tu stand ya Mikumi, ukimuuliza mtu aina yoyote tawi la Mpira Pesa liko wapi, unaliona, unachukua jezi yako, unaondoka. Unakuta hudumu wako vizuri tu. Kwa hiyo ndio hivyo nachoambia matawi mengine naye wakopi na kuiga kwa na kopi na kupaste kwa kutokana kwa Shabani Mpira Pesa, tawi la Mpira Pesa, unaona kabisa jinsi wanavyojituma, wanapambania, kama unavyoona wana friji kubwa hapo na vinywaji vya aina vyote ukitaka hapo unapata. Ndivyo ilivyo. Pana runinga, kuna watu wakitaka kuangalia mpira nao wanalipa senti 2-3. Ndio maisha jinsi yalivyo. So tawi lazima tawi kidogo liwe na mambo mbadala. Lazima na yenyewe lijishughulishe. Kwa hiyo nampongeza sana kakaangu Shabani Mpira Pesa.
Kwa hiyo tutegemee kumuona steka mpya linaingia kuna klabu ya Simba Sport Club huko wakipishana na Ayubu tuseme sasa huyu anaingia, huyu anatoka.
Ndio maana yake kama kipa tayari yule Kamara, yule Kamara kani surprise kwanza sikutegemea.
Au ndio cha kuanzia tu pasi milioni pengine.
Yule ni kipa ambaye pamoja kwamba ni goalkeeping, lakini vivyo anacheza namba 4 na anacheza center half. Kwa hiyo pamoja kwamba tumemsajili kama kipa, lakini vile vile tumemsajili kama namba 4 na namba 5. Anaweza kucheza namba 5, anaweza akacheza namba 4 na anacheza goalkeeper kama kawaida. Yaani mchezaji pekee yake anacheza nafasi tatu. Huyo ndo kipa pekee Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa jumla ambaye anacheza nafasi tatu kwa nyakati moja.
Mbona kama wanafanana na mtani wenu?
Hiyo mimi hainihusu tena.
Sio ndio wanavyosema.
Hilo la wao.
Wanawafananisha. Ila hawafanani ukiangalia.
Aka usinilishe maneno, hilo la wao. Ya kwa wao ya kwa.
Mbona nyie wa kweli?
Kama wao wanaona anafanana nao sawa, lakini mimi naona kipango anacheza nafasi tatu. Anacheza goalkeeper, anacheza namba 4, anacheza na namba 5. Na ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kudribble, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball food, ana ball brain, ana ball coming. Yani ana vitu vyote ile. Amekamilika kila kitu. Huyo ndo hatari Kamara. Hata kwanza jina lake lenyewe linambeba Waji na Musa Kamara.
Amepata mpinzani sahihi eh?
Uje majina ya Musa pepe watu ovyo. Nadhani hata kwenye ukoo wenu nyewe kumpata Musa naye inakuwa shughuli. Hiyo majina kama yale tunapewa kama mimi mwenyewe si unaona Musa Moses. Ndio majina kama yale watu wapepeo, majina Musa wanapewa watu kabisa. Familia nzima inakaa, kozi inakaa bana jina la Musa peu. Majina ya Musa sio mengi kwa sababu kile ndio kilichovuliwa kutoka ndani ya maji.
Anakuwa sio mengi sana.
Kwa Kiebrania kilichovuliwa kutoka ndani ya maji. Musa mwenyewe asili yake alivuliwa kutoka ndani ya maji, ndio neno Musa.
Bwana wewe. Kwa hiyo mimi hamtaki kuwalinganisha. Lakini pasi milioni inakuwa ni nzuri sana mchezaji wenu kulinganisha na wachezaji wapinzani, kama vile mchezaji wa Tanzania sasa hivi wanasema Diarra sasa amepata mpinzani sahihi ambaye ni Kamara kutoka Simba, ambaye hana hata wiki mbili na amefanya makubwa zaidi kwenye kikosi cha Simba.
Hayo ni ukubwa wa Simba. Timu yetu ni kubwa na anachombewa na Simba, timu yetu ni kubwa tofauti na watu wanavyofikiria, ni kubwa mno Afrika na duniani kwa ujumla. Simba ni kubwa na ukubwa wetu utaendelea kuwepo pale pale na heshima yetu itakuwepo pale pale. Na nimeona jana tena kafu pale Nimeona tuko nafasi ya 7 mapointi point ile. Pointi ne.
Tano hawapo wenzi.
Kama uliwaona sawa. Hii mimi siwasemei wao.
10 hawapo, lakini wanasema wakubwa.
Basi sawa, mimi mwenyewe mbona mkubwa kwa wadogo zangu na wamenizidi kifedha vile vile, lakini ndio ukubwa. Nachoambia tu wana Simba zangu ni jambo kwa kweli la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mungu ndo kila kitu, ametuwezesha wana Simba, ndo kama hivi unavyotuona. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana. Heshima yetu na brand yetu ya Simba Sports inazidi kuwa pale juu na inazidi kuonekana. Na nachoambia tu wana Simba zangu, mshikamano wetu ndo kitu cha muhimu sana. Mshikamano, Mungu anapenda sana mshikamano, umoja. Kisha shikamana, kiomba lenu kwa nguvu zake Mungu, inshallah tunafanikiwa. Na watu wenye kusubiri, subira mara nyingi inavuta heri. Ukisubiri Mwenyezi Mungu anapenda sana subira. Mungu apende baba baba baba. Subira yavuta heri. Ukisubiri basi Mwenyezi Mungu anakupa neema. Si wengine dua tunasala sana sana.
Sawa, bila shaka tarehe 18 ndio mnakwenda kuanza mchezo wenu wa kwanza kabisa kwenye ligi. Unawaambia nini mashabiki wenzio kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kwenye uwanja wenu ambayo ndio mmeuchagua, mmekimbia Chamazi tena mmerudi Mwenge kwenye dimba la KMC Complex?
Nachoambia tu nikiwa kama balozi wa Munio Petrol Station, kesho Mungu akipenda, kesho kutwa tutakuwa Kizimkazi kwa mama yetu. Kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga tunakutana kule kwenye chagiza jambo letu. Tukishatoka kule nafikiri Jumapili nitaingia minara miwili pale Mtakatifu Joseph Zanzibar. Nikishatoka narudi zangu Dar es Salaam, nikirudi break ya kwanza sitofika nyumbani kwanza. Moja kwa moja naenda zangu KMC. Uwanja ni mdogo, Simba tutakuwa wengi kuliko timu yote, na kama nilivyokuambia watu wengi kutoka mikoani wapo Dar es Salaam hapa. Sisi target yetu kubwa sana ndio mechi ya kwanza, na mechi ya kwanza wana Simba lazima tukutane, tuangalie upepo wa timu yetu unakwenda wapi, na kipindi hichi ndio kile kile anajirudia tena kwa wana Simba. Feni tayari liko upande wetu naliona, hata kama tutapanda mkaa naona kabisa utakuwa unaota sasa hivi.
Nikushukuru sana Pasmilio.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.